Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislam, enyi wafuatiliaji wetu wa daima, wafuatiliaji wa channel ya Istiqama, channel ya Waislamu wote ulimwenguni, tunamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, bali maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na katika kipindi cha leo, kipindi hasa kinachozungumzia vipi utaweza kuyapanga vyema maisha yako, tukiwa na mgeni wetu, mgeni ambaye anatukirimu na anatupamba kwa yeye pamoja nasi katika usiku wa leo au katika kipindi chetu cha leo. Lakini kabla haujamjua mgeni huyu ni nani, baki hapo hapo, baki na channel yako, Channel Istiqama.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha na sheria.
Tumerudi tena, nafikiri labda umepata hamu ilikuwa kubwa kupata kumjua ni nani mgeni wetu ambaye atatuzungumzia leo vipi utaweza kuyapanga vyema maisha yako kuanzia utotoni hadi hapo unapokuwa kongwe na ukafanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Si mwingine bali ni kipenzi chetu, habibu wetu ambaye anatabasamu yake hapo unaiona mbele yako, ni shekhe wetu, kipenzi chetu Sheikh Khalfan Al-Adawi. Karibu sana shekhe wetu.
Jazakallah khair, ahsante.
Nakwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kwanza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nakuamkia wewe na umma bikamiliha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe ikhlas kwenye amali zetu na ajalie huo muhadhara wa sababu hidayat anfusina wa hidayat an-nas jamia fi mashariq al-ardh wa magharibiha, amin ya rabbil alamin.
Naam. Amin. Na mimi nakuitikia shekhe wangu kipenzi changu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umekaribia, upo nyumbani. Sheikh Khalfan Al-Adawi, bila shaka kila mtu ana hamu ya kuishi hapa duniani maisha mema, hatimaye apate maisha yaliyopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yaliyempendeza yeye huko akhira.
Allahu akbar,
Sijui kijana au mtu kwa ujumla atazileta vipi sababu ambazo zitamfanya yeye ajenge maisha yake vyema.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Daima ninapokuja hapa Sheikh Rashid kipenzi changu, Allah akupe khairi dunia wa khairi al-akhirah.
Naam. Amin, amin.
Mada zote unazoleta ni mada adhima jiddan, na Allah tupe ikhlas kwenye amali zetu.
Jazakallah khair. Naam.
Tukataka kujua mtu vipi ajenge maisha yake duniani na akhera, basi Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu katupangia, wala tusipate tabu.
Naam.
Nini katuambia mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu?
Naam.
Faman tabiya hudaya fala yadhillu wala yashqa.
Allahu akbar.
Kashaifanya hadaf target.
Ndio, ndio.
Faman tabiya hudaya fala yadhillu wala yashqa.
Naam.
Aya nyingine akasema nini? Faman tabiya hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun.
Allahu akbar.
Akatuambia tena yote hii anafundishwa binadamu namna gani ayajenge maisha yake duniani na akhera. Asifikirie akhera tu akaiacha dunia, dunia na akhera, bal dunia ni njia ya kumfikisha akhera.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Akasema Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin.
Naam. Naam.
Na tutafsiri hizi aya kidogo, tusipoteze wakati. Allah alivyotuambia faman tabiya hudaya fala yadhillu wala yashqa.
Naam.
Allah kashatujalia target binadamu, hadafu yako, lengo lako fanya litakufikisha kwenye wapi?
Lengo. Naam.
Kwenye jannatul firdaus. Ankwambia ukaifata njia hidaya, njia hidaya, Basi hutopotea we duniani.
Naam. Ndio.
Falan tabia hudaya fala yadhillu, hutopotea, wala yashqa, wala hatopata tabu.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Ikisha akasema aya ya pili nini? Faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, atoifata njia ya istiqama, uongofu, hatokuwa na hofu hapa duniani.
Uongofu. Naam. Naam.
Akawa maskini yupo kwenye raha, akawa tajiri yupo kwenye raha.
Kabisa.
Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hatokuwa na huzuni.
Allah. Naam. Allahu akbar.
Akatwambia Allah, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, na mimi nimekuumbeni nyinyi, nimekuumbeni nyinyi kuniabudu mimi.
Naam. Naam.
Ma uridu minhum min rizq, sitaki nyinyi mnipe chakula mimi. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki nyinyi mnilishe.
Allah.
Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anturuzuku na yeye ndo mwenye nguvu.
Bila shaka. Naam.
Hizi zote katufundisha hadaf Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma akatuambia hadafu gani katika hadithi, kwa sababu hizi baadaye ndio zitakwenda kwenye hii mada yetu.
Naam. Naam.
Sheikh Rashid mtoto wetu anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadithi al-Qudusi, la tazulu qadama abdin yawma al-qiyamah an ilmihi madha amila bih wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa.
Inshallah taala. Naam. Allahu akbar.
Sasa vitu vyote hivi anatuambia hutaunyanyua mguu wako yaumul qiyama hata uulizwe masuala haya manne: maisha yako umeyatumia vipi?
Yote.
Kwa hivyo automatical au kwa Kiarabu fusha tilqaiyan, unakuwa wewe la budda ujifanyie hadaf, lengo, plan na wakati, target and plan and time ya maisha yako yote hayo unaoishi duniani.
Naam. Na naam. Naam. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio.
An umrihi fima afna wa an shababihi fima abla, na ujana wako wewe vipi utumie. Na tutaendelea kwenye muhadhara wetu, kila mmoja tutampa haki yake biidhnillah.
Naam, naam.
Ushababu wako vipi unatakiwa utumie duniani na akhera.
Naam.
Asifikirie mtu kukaa msikitini 24 saa kasali na huku hafanyi kazi, la, itakuwa sivyo hivyo.
Naam. La, la, la. Naam.
Wa an shababi fima abla wa an ilmihi madha amila bi, na ilmu yako umeitumia vipi?
Kabisa. Naam. Naam.
Umetakabbar, umewasomesha watu, umepafanya watu, tutaifananisha baadaye.
Naam.
Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, na mali yako umeipatia kwa njia gani na umeipeleka kwa njia gani?
Naam. Allah.
Zote hizi tunafundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Rasul sallallahu alaihi wasallam, vipi binadamu kwenye maisha yake haya yawe na hadaf. Akatuambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, ambayo aya hii imetoka kwa Allah, ni dua.
Ndio.
Anatuambia tufanye nini? Tuombe, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Naam. Naam, naam.
Sasa leo ukishakuyajua mambo haya, tunaanza sasa hivi step ya mwanzo sasa hivi kumzungumza huyu shab au shaba, mtoto wa kiume au mtoto wa kike, vipi ataweza kujenga maisha yake duniani na akhera.
Naam. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza target ya mwanzo ile baba mtu na mama mtu.
Vipi Sheikh?
Naam, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema tunkihu almar'a limaliha walijamaliha walinasabiha walidiniha fadhfar bidhati ddin tarbat yadak.
Allahumma salli wa sallim. Allahu akbar.
Na vile vile na yeye kaambiwa mwanamke, idha jaakum man tardahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu fa in lam taf'al takun fitnatun kabir
Idha ata. Naam. Naam. Fitnatun wa fasadun kabir.
wa fasadun. Naam.
Naam.
Sasa leo tunaambiwa wewe uchague mke aliokuwa barabara, yote yale mali nini mazuri, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam antuambia tukamateni alokamata dini, kwa sababu yule atakuwa sababu ya kumleta mtoto aliokuwa salih, muslih, mukhlis.
Ndio. Naam. Dini. Naam. Naam.
Na mume vile vile awe mume alokamata dini. Anaweza kuwa na dini lakini akhlaq hana.
La ilaha illallah.
Ndo kama lugha ya kishababu anasema halla halla barra udakhil ya'lamuhu Allah, yani nje ukamwone bado bado kidogo kuanguka, lakini tizama kwenye nyumba yake, la haula wala quwwata illa billah.
Allahu akbar. Naam, naam. Naam. La ilaha illallah.
Malezi anayoalea mengine kabisa. Kwa hivyo sasa hivi hapa tushapata nukta ya kwanza, vipi mtoto atatoka mtoto salih, muslih, mukhlis.
Tofauti. Kumbe sharti kwamba baba awe mwema na mama vile vile awe mwema.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam, naam.
Hapo ndo ataweza kumleta mtoto alikuwa salih, muslih, mukhlis, min aqwa alasbab.
Na hapa Sheikh, nafikiri labda kama unawaelekeza au unawaelekea wazazi kwa maneno kuambia kwamba mchagulie mtoto wako wa kike mme anayestahiki kuwa baba, na mchagulie yani mtoto wako wa kiume mke ambaye anastahiki kuwa mama wa kweli.
Naam, naam,
Naam, naam, naam, naam.
haqiqa, haqiqa, naam, haqiqa. Na tukatizama Sheikh Rashid, mtoto wetu Sheikh Rashid Shukeri, mtizame Saidina Umar radhiyallahu anhu au Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyokwenda kwa mke wa Nabii Ismail, alivyomwendea akamwambia, mumeo yuko wapi?
Naam. Naam. Alayhi salatu wassalam. Ndio. Naam, naam, naam.
Akaambia, mume wangu kenda kwenye mambo ya jihad au kwenye mambo. Akaambia, kakuachieni kitu chochote? Akasema nini? Sasa hajachua chochote, hajafanya chochote hapa.
Katuacha.
Sasa hapo huyu kweli mke huyu? Huyu si mke.
Hapana, hapana. Sio mke mwenye kustiri siri za nyumba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam akamwambia mke wa Nabii Ismail, wa Allahu alam, akaambia, akaja mwambie akiondoshe hichi kizingiti cha mlango.
Cha mlango. Naam.
Hajafahamu ule mtoto wa kike.
Ndio, ndio.
Alivyokuja Nabii Ismail alayhi salatu wassalam akamwambia kwamba alikuja mtu shekeli yake hivi na hivi na hivi, na kanambia kwamba ukaja ukiondoshe hichi kizingiti. Akamwambia huyu ni baba yangu na mtume Khalil Rabbul Alamin Ibrahim alayhi salatu wassalam, kanambia nikuache.
Naam. Allahu akbar. Nikuache.
Sasa huyu hapa tunafahamishwa vipi achaguliwe mke, na Saidina Umar radhiyallahu anhu kamchagulia mtoto wake Ibn Umar mke gani?
Ibn Umar.
Alivyokuja kumusikia mwanamke anamwambia mtoto wake wa kike, lete maji mbio mbio tuchanganyishe na maziwa.
Na maziwa.
Mtoto wa kike akamwambia ni mamake, akaambia Saidina Umar radhiyallahu anhu katukataza tusifanye hivi, haijuzu. Mama mtu anamwambia Saidina Umar kalala sasa hivi usiku, akaambia idha Saidina Umar kalala Rabbul alamin la yanam la taakhudhuhu sinatu wala naum.
Mungu. Allahu akbar, Allah.
Saidina Umar akasema huyu ndo mtoto wa kumposea mtoto wangu Ibn Umar. Na akatoka nani?
Allah.
Akatoka Umar bin Abdul Aziz ambao khalifa al-khamis.
Khalifa al-Khamis. Naam.
Sasa hivi ndio tunavyotakiwa kwamba vipi tufanye target kama hizi, na tunaendelea kuzungumza sasa hivi tushapata mke saliha na mume salih.
Naam.
Tutizame kisa moja hii Sheikh Rashid.
Naam.
Mimi nilikuwa ninasoma Ghubra, nilikuwa nakaa Sihadhabi 1989 89, nilikuwa na mwalimu wangu mimi Masjid Ali bin Abi Talib karrama Allah wajhahu radhiyallahu anhu, alikuwa anaitwa Amr bin Hussein bin Said Al-Ghaithi, jamaa yangu, alikuwa anasomesha Quran, lakini nikawa ninakwenda vile vile kusoma Quran Ghubra.
Naam. Naam. Naam, naam.
Basi kulikuwa kuna mwalimu wa Kisuudia anatusomesha, alikuwa ananipenda sana, akatutolea story ya mtu.
Naam. Mashallah.
Mashekhe wengi wameniambia kama hivi haina haja kutaja jina lake.
Naam.
Wamesema huyu mtu mama yake alivyokuwa mjamzito, akawa yeye mwenyewe anasema inshallah idha Allah subhanahu wa ta'ala atanjalia kuzaa mtoto wa kiume, inshallah atakuwa imam.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo mama sasa anaanza kumlea mtoto wake kwenye tumbo kwa dua, na yeye mwenyewe yupo kwenye maQuran na kila kitu, mpaka akatoka mtoto.
Kwa dua. Allahu akbar.
Mama sasa anaanza kumnyonyesha mtoto wake, anamwambia wewe inshallah satakuni imam min akbar aimma fil alam.
Allahu akbar.
Maziwa yananyonya mtoto huku ile ndo target ile kwa naitaka.
Na dua.
Tunazungumza kuhusu habari ya hadafu ya mtoto, mwanamume na mwanamke.
Naam. Ukiangalia kwa ujumla leo mzazi au mama hasa anapokuwa ni mjamzito, anafikiria zaidi atatokea mtoto wa kike au wa kiume, wa kike au kiume.
Naam, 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 naam,
Anasahau kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayetokea atokee kadha na kadha na kadha kwa na lengo.
naam, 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 hakika.
Naam Sheikh. Naam.
Na hapa kuna dor kubwa sana, ikawa mwanamke mjamzito apate kufahamu ndugu zetu, na sisi wenyewe tunajitolea hapa, mimi na Sheikh Rashid Shukeri.
Naam, bila shaka.
Ikawa mwanamke mjamzito, Sheikh Rashid, na wewe unayajua mambo haya, Chochote anachokifanya kizuri kitamuathir mtoto na kibaya kitamuathir mtoto.
Mhm. Subhanallah.
Ikawa anasema kheri itamuathiri mtoto, akawa anasema shari itamuathiri mtoto.
Mhm. Aha, ndio maana wakasema msikilizishe mtoto wako Qur'ani bado yupo tumboni.
Allahu Allahu akbar, Allah atatoka asoma Qur'ani, lakini leo kila saa tarumbeta, mazumari, anaweza akatoka yeye ukastajabu wewe, anapiga makelele kwa hana maana, kumbe alikuwa anayasikia kwenye tumbo la mama yake kwanza.
Naam, naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Taarab. Mm. Allahu akbar.
La haula wala quwwata illa Allah, tuepushe na mambo hayo.
Amin, amin, amin.
Basi akawa anamnyonyesha mtoto wake, anamwambia wewe inshallah satakun min akbar aimma fil alam.
Katika maimamu wakubwa duniani.
Allahu akbar, imamu wakubwa duniani.
Naam.
Akatoka sasa, baada ya muda miaka, mama mtu kashamaliza kumfundisha mtoto wake target.
Mhm. Naam.
Sasa yeye mwenyewe anawaambia wanafunzi skuli, anaambia ummi taqul li inshallah saakun akbara imma fil alam.
Mhm. Naam. Allahu akbar. Mhm.
Mama yangu ananiambia kwamba inshallah nitakuwa imam.
Ina maana mama ameshamhamasisha mtoto mwenyewe.
Allahu akbar, Allahu akbar. Na baba hakuna anachosema nyumbani isipokuwa kheri.
Naam.
Baba vile vile anamguide mtoto wake, hakuna anachosema isipokuwa kheri.
Na inaonyesha pia Sheikh kuna ufuatiliaji wa karibu kwamba mtoto huyo hii hadaf, ili lengo lazima awe nalo akienda nalo popote pale alipo.
Naam, naam. Allahu akbar. Kaanza kufundishwa kama wanavyosema Warabu, al-ab al-um zarau fi qalbi al-walad min yom kan janin fi batn ummuh hata kharaj min batn ummuh.
Allahu akbar. Naam.
Kaoteshwa ile target, hadafu yake.
Ndiyo. Mhm.
Na sisi tupate kujua sote, ndugu zangu, wallahi nakupendeni killahi taala, kama hatujafanya hivi basi watoto wetu tutawaona mabarabarani wapiga mabio bila mipango.
La ilaha illallah.
Allah wanusuru wao na sisi.
Amin, amin.
Basi faalan akawa min akbar aimma fil alam.
Allahu akbar. Allahu.
Nani sababu? Mama mtu na baba mtu.
Mhm.
Sasa hivi tuendelee marhala ya pili, na yeye yupo kwenye madrasa.
Naam, naam Sheikh. Naam. Sheikhi, hapa linakuja kweli kama ulivyosema swali muhimu sana katika mada yetu ambayo jazakallah khair walifikisha vizuri kabisa.
Naam. Allahu akbar. Amin, amin.
Sheikh, ni zipi sababu za mafanikio ya maisha ya kijana au msichana hasa tunapozungumzia kuzileta zile sababu za kufanikisha maisha kwa ujumla?
Allahu akbar. Naam, hakika sasa hivi mtoto kashakuwa mkubwa, yupo skuli au yupo popote pale anasoma.
Naam.
Jambo la mwanzo kabisa, hadithi inasema as-sadiq qabla at-tariq uljar qabla ad-dar.
Naam.
Mtafute rafiki gani anatembea na wewe.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Leo wewe unataka kusoma Qur'an au unataka kusoma masomo ya dunia vile vile na kheri yake, na kama tunavyosema sio yana kheri, yana kheri yake hasa.
Ndiyo. Sana.
Dunia ni bridge, mazra'at lil akhirah.
Bila shaka.
Wewe unaitengeneza dunia na akhera.
Mhm.
Leo hizi taa tulizokuweko hapa zingekuwa hatupo, hazipo, tungeonana mimi na wewe Sheikh Rashid.
Giza, giza tetu.
Hizi magrefoni, hizi television tunazoziona leo, mtu unaweza kumwambia Allah akupe kheri dunia au kheri al-akhirah, yani kwambia la la la, Sheikh Rashid, la la la, ahim haja al-akhirah al-akhirah.
Naam. Naam.
ايش فيك يا ولد الحلال؟
Wala tansa nasibak min ad-dunya.
Allah anatuambia kwenye rukun yamani, athhar makan wa adham makan Makka, anatuambia min rukun yamani alin hajar aswad. Tuseme nini?
Rabbana atina fid dunya hasana, tupe mema duniani na mema akhera.
Allahu Allahu akbar. Kwa vipi leo unasema mambo hayana kheri? Yana kheri. Kwa hivyo binadamu ajifanyia target yake duniani na akhera. Sasa hivi mtoto anapokuwa anakwenda maskulini, amtafute rafiki gani?
Hili shekhe tutalikamilisha inshallah, lakini baada ya mapumziko mafupi tunakuomba radhi kwa sababu wakati naona kama vile unakwenda spidi kupita kiasi kama baruti kama unavyosema Sheikh Khalfan.
Naam. Allahu akbar. Jazakallah khair. Subhanallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, kaa hapo hapo, nafikiri Sheikh Khalfan Al-Adawi bado ana mengi ya kuyamimina hapa.
Allahu akbar.
Kaa baki hapo hapo, baki na channel yako Channel Istiqama.
Subhanallah. Amin, amin.
Sheria ya Islamu
Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu yetu ya tatu ya kipindi cha leo, tukiwa bado tupo na kipenzi chetu yule yule Sheikh Khalfan Al-Adawi. Sheikh Khalfan, karibu tena.
Allahu akbar. Ahsant, ahsant, jazakallah khair.
Jazakallah khair.
Ahsant.
Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuijenge akhira yetu kupitia dunia, na pepo haipatikani ila kupitia mazraa yake, shamba lake ambalo ni dunia.
Naam. Naam.
Sijui kijana anapokuwa yupo shule anatakiwa vipi aijenge dunia yake hatimaye afanikiwe duniani kesho akhira, Sheikh?
Hakika. Allahu akbar.
Naam.
Kuna mfano mbele yetu, maanake kutokana na ule wakati tulikuwa nao mdogo, ndio kila siku tukaletwa hapa nakwambia Sheikh Rashid, mimi napenda kuzungumza na wewe, basi na kwa wakati tunakwenda mbio mbio.
Allahu Akbar. Naam. Ndio kabaruti.
Naam, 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 naam. Kuna mtoto tunaye hapa hapa Maabela, inaweza kuwa si vizuri labda kumtaja jina lake.
Allahu Akbar. Naam.
Huyu mtoto namjua, yani mimi baba yake na babu yake na wajua wote.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Huyu mtoto kwenye dini mashallah number 1 biidhnillah, na kwenye dunia biidhnillah number 1.
Allahu akbar. Naam. Allahu akbar.
Vipi kawezaje?
Kawezawezaje kujipanga? Naam.
Hii tunawaambia ndugu zetu, is nothing impossible in the world.
Naam.
Hakuna kitu kilichokuwa mustahil duniani isipokuwa jambo moja tu, an taqul limalaka almaut la taati utakhudh ruhi.
Naam. Allahu akbar.
Bas, hakuna jambo lilokuwa haliwezekani duniani, ndugu yangu, mzee wangu, pamoja na mimi mwenyewe najiambia, isipokuwa jambo moja tu, kumwambia malakal maut usije kuichukua roho yangu, basi hilo haliwezekani.
Ndio, ndio.
Kullu nafsin dhaiqatul maut, kila mmoja ataonja mauti. Ama yalobakia is a piece of cake.
Kijana wetu.
Wama dhalika ala Allah biaziz.
Naam.
Ahsant. Basi huyu mtoto yuko thanawia amma thalith thanawi form 4.
Darasa la form 4. Naam.
Imagine Sheikh Rashid kashauhifadhi msahafu wote, na yeye yupo thalith thanawi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tizama masomo ya thalith thanawi vipi vipi anakuwa na tarkiz hapa na tarkiz pale.
Naam.
Hii tunajiambia sisi na watu, azima, himma, juhudi na target aliyoiweka yeye.
Ndio, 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 ndio. Kweli. Naam.
Kashaeka target yake, hadaf kwamba mimi lazim nifike biidhnillah na nitafika, hata nikawa na chochote kile, kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man khafa adlaj wa man adlaja balagha almanzil, ala inna silata Allahi ghaliya, ala inna silata Allahi aljanna.
Naam. Allahu Allah. Allahu akbar.
Ataogopa moto wa akhira na atoipenda pepo, basi atataharrak qiyam al-layl hata kwa kuna kiza, kwa sababu ana target yake, anataka pepo, kujiepusha na moto.
Allahu akbar. Ndio, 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 ndio.
Man khafa wa man adlaja balagha almanzil, na atataharrak atafika kwenye target yake, kwenye lengo lake.
Kwenye lengo lake. Naam.
Ala inna silata Allahi ghaliya, zawadi au bidhaa ya Allah ni ghali, na bidhaa hiyo nini?
Ndio. Bidhaa. Pepo.
Aljanna.
Allahu akbar.
Basi huyu mtoto thalith thanawi kascore max 98, 98.
Allahu akbar. Asilimia 98.
Naam, na kahifadhi msahafu wote.
Allahu akbar. Naam, Sheikh.
Naam, basi mtoto wetu huyu nakwambia, tizama vipi kaweza kuhifadhi Quran na kascore max 98, na leo Oman akaambiwa chagua nchi unataka kwenda wewe kwenda kusoma.
Allahu akbar. Kwenda kusoma. Allahu akbar.
Tizama vipi mtoto huyu kaweza kuyafanya yote hayo. Kwa hivyo tunaambia watu is nothing impossible in the world.
Tatizo ni kwamba shekhe, wengi wetu tunadharau zile kudra, uwezo aliyotupa Allah.
Naam, Allahu akbar. Na hakuna kitu kilichokuwa mustahil.
Naam.
Allah akakupa mauhiba.
Na kitu kingine ninavyohisi mimi shekhe ni kwamba yani mtu anakuwa yeye anaona kwamba wanaoweza ni wengine, sio mimi.
Naam, naam. Masahaba wale au mambo ya dunia, wa Marekani, wa nani, la ya akhi, sio hivyo.
Naam. Ndio. Allahu akbar. Ndio, ndio.
Basi huyu mtoto Sheikh Rashid, nitamaliza story mbio mbio, kenda zake kachukua yeye nchi gani?
Naam.
Britania, London.
Naam.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kule London, anasoma ile masomo na safara ya Oman, yani
Embassy. Embassy.
Kiswahili balozi wa Oman, wakawa wanampigia simu, wakawa na hafla yoyote ile wanamwita aje kusoma Qur'an.
Ubalozi. Naam. Allahu akbar.
Kamaliza masomo yake, yupo kule kahifadhi riwaya 7 za kusoma Qur'ani. Sasa hivi kashamaliza zote 10.
Allahu akbar.
Zote 10 kazimaliza, na sasa hivi ana position, very good position
Ameweza kukusanya baina dunia na akhira.
baina ya dunia na akhira, akabalance.
Akabalance. Huku naweza na huku naweza.
Ndio yale tunazungumza kwamba alikuwa na target, alikuwa na hadaf, akawa na khutta, plani iliyokuwa nzuri.
Naam. Ndio. Naam.
Leo Sheikh Rashid mtu aseme ya akhi, target yangu ya akhi kuamka every day kwenda kusali alfajiri, target very good, lakini antizama Real Madrid and Barcelona up to 2:30 au 3 o'clock, kweli ataamka huyu?
Naam. Naam. Hawezi kuamka.
Target very good, lakini plan ovyo.
Naam. Una maana sababu za kufikisha katika target hazipo.
Hazipo, hazipo.
Naam. Ndio.
Anakwambia nataka kuondoka mi hapa, kakaa pale pale.
Nataka kula chakula kiko mbele yake hali, anataka kwenda kumwamkia mama yake, kakaa tu kila siku. Au Ramadhani leo mtu anakwambia kama nitasoma juzu moja, mpaka inamalizika Ramadhani hajasoma.
Ndio. Waswahili wanasema atakayecha uvunguni sharti ainame.
Haya basi, kuna mambo makubwa sana, na nitatoa story ndogo hapa Sheikh Rashid, kwa sababu mimi na wewe tunapenda kuzungumza na mazungumzo ya kheri.
Naam. Naam.
Nitamtaja kidogo Allah yarhamu alwalid.
Naam.
Allah yarhamu alwalid Salim bin Khalfan bin Khamis al-Adawi, Allah mrehemu.
Amin.
Kaondoka Oman kwa sababu kuna shida wakati ule, na wazee wetu wengi wameondoka time ile.
Ndio.
Target yake kutafuta maisha, kula chakula, kuoa na kuwalea watoto wake na kuwasomesha.
Ndio. Pata maisha mema.
Kupata. Basi kaondoka kwa Nahmar, kutoka Nizwa punda mpaka Matra.
Punda.
Punda mmoja umepanda watu 10.
Allahu akbar.
Kila jua taban watu wapate kufahamu kwa zamu, mara anapanda huyu, mara anapanda huyu.
Sio watu 10 wote punda.
Wakasema basi walikuwa hawa watu hatari.
Mkasa.
Basi jua likaingia ndani, lama taghrubu shams, wanakaa chini ya mti.
Ndio.
Muhimu naifanyie history mbio kwa sababu ya wakati, mpaka kaenda zake Afrika. Sasa yeye ni target yake kufanya kazi na kujenga maisha yake na kuona kila kitu. Basi kwanza alikuwa ni mtumishi yeye.
Allahu akbar.
Mtu ana masna ya halwa, factory ya halwa. Yeye kazi yake nini? Allah yarhamu babangu, yeye anapika ile halwa, anapewa pesa ndogo, anasonga halwa, anapewa pesa ndogo.
Anasonga.
Lakini ilikuwa kamaliza, tunawaambia watu tusidharau kazi, yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadhau bi akharin. Allah atakurafa kama una target yako na target ya halal, target ya halal na target yako sio umetia nia ya kibri, na tutazungumza baadaye mtu anapopata mali vipi awe.
Allah.
Basi Allah yarhamu alwalid na baba zetu zote watu wa rehemu.
Amin.
Akamaliza kusonga ile halwa, anapewa pesa ndogo, basi anachukua ile makaa, anamuomba yule mwenye halwa, anafanya mishkaki.
Allahu akbar.
Sisi tumezaliwa Sheikh Rashid, alhamdulillah, alhamdulillah, tunajiona tuna majumba mawili makubwa. Tunaona baba yetu Allah rahmu anawafanya kazi wa kupika halwa. Sisi hatujamuona baba yetu anapewa pesa anachoma mishkaki.
Anachoma mishkaki. Allah.
Tunamuona yeye ana nyumba zake, kashaoa mke Alghaithia Allah yarhamha, tajiri, ana watu ni na sisi katufundisha vipi kusonga halwa na kwenda kuuza dukani.
Tajiri. Allahu akbar.
Vipi binadamu afanye target yake na hadaf na hata afike.
Na matajiri wengi duniani ukisoma visa vyao Sheikh, walikuwa mafakiri, wengine walikuwa wakisafisha viatu, lakini leo ni mamultimillionaire.
Naam, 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 Allahu akbar, naam, na lengo, naam,
Walikuwa na nini? Walikuwa na lengo. Sheikh Khalfan, vipi anatakiwa aishi kijana baada ya kumaliza masomo yake?
naam. Baada ya kumaliza masomo yake, na hili jambo muhimu sana Sheikh Rashid, wengi alhamdulillah wanapokea mashahada makubwa, lakini wao wanafikiria lazima waipate kazi ile ile.
Naam Sheikh. Waliokuwa wame
Mimi leo nimesomea, let's say example, mimi leo nimesomea petroleum engineering,
Ndio.
inshatafuta mote sijapata, basi sitaki mie kufanya kazi yoyote nyingine mpaka nipate lile, au kulala kusoma magazeti nikaulizwa, tizama, hamna kazi, hamna kazi, hamna kazi, hamna kazi.
Unalala.
Na small example nitakupa Sheikh Rashid.
Naam.
Mimi ninapenda sana, nawaambia watu, napenda kuelezea vitu vilikuwa fresh fresh, sio mthalaji, fresh, sio frozen, vitu nimeviona mimi mwenyewe.
Sio frozen.
Kuna jamaa kaja kuomba kazi kwenye kampuni nilikuwa nafanya mimi kazi Dalma, time hiyo inaitwa Isar. Tizama, tunaambiwa nini mtu anapokuwa na hadafi yake, lengo lake.
Lengo.
Huyu jamaa kaja akaambiwa hakuna kazi, lakini kuna kazi temporary driver, saiq muwaqat, yani mwenye kuendesha gari, dereva.
Dereva.
Hajasema la, muwaqat, wapate kujua watu wanaozungumza Kiswahili kwamba ni muda tu, baadaye na baadaye anatolewa kibarua.
Kibarua. Kibarua. Naam.
Akasema nataka, akapelekwa desert kwenye marigi, ndio ninakofanya mimi kazi huko time hiyo.
Naam.
Sasa hivi siko kwenye marigi, niko mjini. Basi kupelekwa kule akawa hard work, anawaonesha wale watu kwamba I'm not a temporary driver, I'm permanent driver. Na sio nitakuwa driver tu, nitakuwa somebody else. Mimi sio dereva wa muda, mimi basi akawa yeye kazi yake anachukua crew wafanyakazi kwenye kempu, anawapeleka kwenye rigi. Akamaliza, Anamwambia yule mkubwa lile rigi, hakuna kazi nifanye mimi hapa.
Allahu akbar.
Ana target.
Anajiminya mwenyewe kutaka kujifunza mapya.
Allahu akbar.
Na
Basi baada ya siku mbili tatu, yule bosi yule kule kwenye rigi kapiga telefoni office, kasema huyu mtu mlimleta hapa temporary, sasa hivi mwekeni thabit hapa.
Allahu akbar. Mwandikeni kwa kalamu ya wino.
Khabas, moja kwa moja akaekwa thabit.
Naam.
Tunazungumza ndugu zangu kwamba hakuna jambo impossible in the world, hakuna jambo lilokuwa mustahil.
Ndugu yangu mtazamaji, si unamsikia vizuri Sheikh Khalfan Al-Adawi, hakuna kitu ambacho hakiwezekani katika maisha isipokuwa kumkatalia Malik al-Maut asichukue roho yako.
Naam, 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 naam,
Tutarudi tena baada ya mapumziko mafupi. Hapa hapo kana channel yako, Channel Istiqama.
naam. Jazakallah khair, ahsant.
Sheria ya Islamu ni kheri.
Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu yetu ya mwisho, na nasikitika kwamba ni ya mwisho katika kipindi cha leo ambacho kimeniathiri kwa namna au nyingine. Sheikh Khalfan, tukija katika maoni ya wafuatiliaji wetu ambao wanatufuatilia kwa karibu kabisa, huyu Mahmud Al-Asimi kutoka pale Mawalih Oman anasema katika maoni yake, sababu za mafanikio ya maisha hasa kwa vijana na wasichana kwa ujumla ni imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia kushika sala na kutoa msaada kwa wengine, kama vile kutoa msaada wa mali kwa maskini na wanaohitaji msaada, kusaidia wanyonge na kuamini vitabu vilivyoshushwa kwa manabii wote wa zamani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile kuzingatia akhira kwamba ipo na inakuja. Haya yote yatasaidia kurekebisha maisha ya vijana na kuyaweka sawa kabisa, na lengo la kuletwa kwetu hapa duniani ni kwa sababu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo tutafaulu duniani na kesho akhira. Mwishoni kabisa hapa Mahmud Al-Asimi akasema kwamba kijana anatakiwa aozeshwe haraka mara tu baada ya kumaliza masomo yake au anapata kazi. Hii itasaidia kuhifadhi maadili yake, pia atakuwa amekamilisha nusu ya dini yake insha Allah, na kama hana uwezo wa kuoa ajitahidi sana kufunga saumu za sunna. Sijui una maoni yako kuhusu maoni ya ndugu yetu Mahmud Al-Asimi, Sheikh?
Naam, mimi ninamuunga mkono mashallah, maneno aliyosema mambo barabara biidhnillah.
Naam.
Hata ile tusichukue wakati mwingi kwa sababu tuna mambo mengi ya kuzungumza, mambo yake barabara, wonderful.
Ndio. Barabara. Mashallah. Haya kijana wetu.
Naam, tutamaliza mbio mbio story yake kwa sababu tumebakiwa na wakati mdogo na tuna mengi ya kuzungumza baada ya kufanya kazi vipi amana.
Naam. Naam. Kwanza kabisa nipenda kumshukuru ndugu yetu Mahmud Al-Asimi, wewe hivi kabisa.
Allahu akbar.
Naam.
Basi huyu jamaa tunamzungumza biikhtisar, Sheikh Rashid alikuwa kwenye rig nini, baadaye ikawa mkubwa kwenye rig anaitwa tool pusher.
Naam. Ndio.
Kuna tool pusher and night tool pusher. Kuna tool pusher is a boss.
Naam. Naam.
Akamwambia, unaonaje wewe uka change position yako from driver to drilling?
Allahu akbar.
Alikuwa na hadaf, ukawa na hadaf. Wama tawfiqi illa billah, Allah anakutizama sidqi uliokuwa nayo wewe, ukawa una ukweli wa sidqi yako, basi Allah atakuwafikisha na Allah atakuwafikisha na lile jambo litakuwa na kheri na wewe.
Ukweli wako.
Na ukawa huna sidqi, unaweza kupata position, lakini ile position ikawa adhabu kwa wewe duniani na akhera.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Basi huyu jamaa kwa ufupi akaanza kufanya roustabout sasa hivi as a operation manager. Time hizo alizoanza kazi ulikuwa mshahara about 350, 350 rial Omani.
Allahu akbar. Allah.
Sasa hivi more than 7000 anapata.
Allahu akbar.
Sisi tunasema sasa hivi sio sharti mtu apate 7000 10,000, lakini binadamu afanye hadaf, target yake na plan na time.
Ndio.
Maisha yote ya duniani, maisha ya akhira na maisha ya duniani, hujayafanyia hadaf na hujayafanyia plan na hujayafanyia time, basi maisha yako imekwenda habaan manthura.
Lengo na wakati.
Hata nawaambia ndugu zangu wanaochukua retirement, wame retired, mtu anakwambia akhi, sina kazi nalala tu.
Waliokuwa wameretire.
What's wrong with you? Kitu gani ulichokuwa nacho? Allah katupa akili, afala yaqilun. Allah, hii akili ni kitu kikubwa sana.
Sana.
Ndio maana Sheikh Dr.
Ratib Nabulsi.
Nabursi anasema hii aya, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Tafsiri yake anasema rasul ni akili.
Allahu akbar.
Mtu kama hana akili hajakalifishwa, hajaambiwa kufanya kitu. Leo sisi tumepewa akili, unamkuta mtu yuko retirement all the time, yuko nyumbani na mke wake, kukaa na gazeti na remote.
Yeye na gazeti na remote.
Kuna wakati wa kusoma Quran, kuna watu wa kuhifadhi Quran, kuna wakati wa kudabbar Quran, kuna watu wa kuhifadhi hadithi, kuna time ya kuwa guide watoto wako, vipi wasome masomo yao, vipi wapasi masomo yao
Ndio. Kuna wakati wa kuanza kitu kipya katika maisha yako.
kabisa kabisa.
Naam.
Watoto wako leo, kwa sababu wakati tuliokuwa nao mdogo, tunamaliza katika mada yetu, sio?
Bado kuna swali moja shekhe.
Kwa sababu nilikuwa naam, basi naam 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 naam
Naam. Kwa sababu ya wakati, swali la mwisho kabisa Sheikh, vipi anatakiwa aishi kijana anapokuwa labda yupo kazini au katika kazi yake?
naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema as-sidq yahdi ila albir walbir yahdi ila aljanna wa inna rajula la yasduq hatta yuktaba inda Allahi siddiqa والكذب يهدي إلى الفجور والفجور يهدي إلى النار وإن رجلا لا يكذب حتى يكتب عند الله كذابا.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ukweli ndo utamfikisha mtu kwenye amali nzuri, na zile amali nzuri zitamfanyisha kuingia peponi. Na mtu anafanya amali nzuri mpaka anasema ukweli mpaka anaandikwa na Allah kwamba yeye ni mkweli.
Allahu akbar. Mkweli.
Na muongo walkidhib yahdi alfujur, na uongo utamfikisha kwenye mambo ya maasi.
Uovu.
Ataanza kufanya mazina, ataanza kudhulumu watu, ataanza watu wanastahiki promotion hawapi, anadhulumu watu kwa sababu yupo kadhab kwa nafsi yake, waliyadhu billah.
Ataishi ovyo ovyo.
Allah tuepushe sifa hii.
Amin, amin.
Walkidhb yahdi walfujur yahdi an-nar, na yale mambo yote yale anayoyafanya yatampeleka kwenye nar. Na binadamu anasema uongo hata naandikwa yeye muongo na Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sasa vipi anatakiwa awe kazini? Jambo la mwanzo ajue huyu mtu kwamba ile position aliyopata, najiambia mimi na ndugu zangu na kipenzi changu Sheikh Rashid kwamba ni amana, amana kubwa sana katupa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Sio leo mtu kashamaliza masomo kashapasi mote, isha mwisho kabisa kuja kufeli katika kazi yake, anamdhulumu huyu.
Katika kazi yake.
Kuna watu wanaume ambao wamepata position hawataki kuwafanyisha watu watoto wa kike, na ninazungumza kwa heshima na adab na hofu, mpaka afanye mambo ya mabalaa.
La ilaha illallah.
Anafikiria watoto si sharifat.
Hapa unakusudia kwamba mtoto wa kike anapokwenda kuomba kazi lazima kwanza amtake mwili alafu ndo ampe kazi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Tuweke wazi.
Ndio maana zamani nilikuwa nawaambia watoto mimi wa kike pale airport, naambia wewe Allah akakupa two position. Kuna mtoto mmoja sipendi kumtaja jina lake, lakini atasikia yeye atajua. Nikazungumza naye kidogo tu analia.
La ilaha illallah.
Naambia mwanamke kaumbwa mwanamume na mwanamke. Na ninawaambia ndugu zangu na watoto wangu wa kike. Ananiambia vipi? Naambia akaenda mbele za wanaume anakwenda kama jeshi. Mtoto wa kike huyo anakwenda kama jeshi mbele ya wanaume. Na akakaa na wanawake anakuwa kama zuarde, anakuwa kama taus.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sio leo mtoto wa kike mbele za wanaume anakwenda kama taus ama nini, basi huyu mtoto ukamwona kama jeshi anakwenda.
Kujilainisha lainisha.
Allah ampe ikhlasi kwenye amali zake.
Amin.
Kwa hivyo leo pale kazini ni amana, ikawa mwanamume ikawa mwanamke, kapewa amana, awe sadiq ma Allah subhanahu wa ta'ala, awe sadiq kwa watu.
Ndio, ndio.
Sio leo anampa mtu promotion kwa sababu ya jamaa yake au kwa sababu anampenda kwa kitu chochote.
Ndio.
Ampe mtu promotion kwa sababu anastahiki.
Anastahili.
Hata kuna waziri mmoja, haina haja mtu kutaja jina lake, alimwita rafiki yake kutoka Abu Dhabi, akamwambia nimekuita wewe kweli rafiki yangu, lakini una deserve hii position, si kwa sababu ya rafiki yangu, wewe unastahiki nikupe hii position, kwa hivyo usije ukanilet down. Kwa hivyo na mimi ninapokuwa kazini, mudiri yoyote mwenye cheo ajue kwamba hii ni amana kapewa na Allah, kila mtu ampe haki yake.
Naam.
Hiyo moja. Jambo la pili, leo wewe ushapata position hiyo kazini na kila kitu, nini unataka ufanye? Umemwona mtu wewe kwenye HR department, yeye kidogo hawezi yale mambo.
Mtizame mauhiba gani aliokuwa nayo, anafiti wapi, na watu wangapi wamesucceed kwenye maisha yao.
Anafiti wapi? Naam.
Hajafiti hapa, kafiti hapa, hajafiti. Sio leo mimi mudir, general manager of HR, general manager of finance, CEO, na nasema bikuli ihtiram, bikuli hishma kwamba hii amana position. Kwa hivyo hawa watu sio leo hawajaweza kufanya kazi, mimi niwaambie khalas, bomba, tokeni. La, niwatafutie njia iliyokuwa barabara, nimwone.
Muone, msome.
Na hivi ndio alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Na ilivyokuwa wakati mdogo nitazungumza jambo la mwisho, Sheikh Rashid. Hii vile vile tuwe na yed kwenye mujtamaa. Mimi target yangu isiwe fakat maisha yangu mimi. Ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Wa ahlikum nara. Naam. Allahu akbar.
Na kwenda spidi kwa sababu hamna time. Wewe vile vile uwe unajifikiria nafsi yako, unawafikiria watoto wako, khalas? La, unafikiria mujtamaa, unaifikiria nchi yako, unaifikiria dunia nzima.
Nas jamia. Kabisa.
Isiyo wewe target yako only nafsi yako, basi ushavaa kanzu nzuri na kilemba na gari nzuri imekwisha.
Nafsi nafsi.
La, wafikirie watu wako, wafikirie familia yako, wafikirie majirani yako, wafikirie watu waliokuwa Oman, mfikirie mpaka Sultan Qabus, Allah mpe shifa duniani na akhera.
Naam. Amin.
Miaka mingapi kajitahid kwenye nchi hii toka 1970 mpaka sasa hivi, halali mpaka leo tuko hapa.
Mpaka tuwe hapa leo, hapa sasa hivi. Naam. Naam.
Kama tunavyozungumza, wazee wetu walikuwa wanatembea na punda, mpaka leo kuna magari, kwa sababu hajajifikiria nafsi yake, kafikiria dunia, bali si nchi yetu, mpaka anafanya jitihada nchi nyingine watu vipi kupatana.
Naam. Jazakallah khair. Allah amna. Na kupendana.
Kwa hivyo huyu ndo anatakiwa mtu anapokuwa kazini. Ikisha hiyo ni jambo la duniani, lakini vile vile unakuwa na yedi ya akhira.
Naam.
Hii ndio jambo adhim.
Allahu akbar.
Leo Allah kakupa cheo, kakupa pesa, kakupa kila kitu, unasikia mambo yote haya, binaa masajid, hafar abar, misikiti.
Visima, mayatima.
Toa, usifikirie kama zitapungua.
Nunua akhira yako.
Nunua akhira yako.
Naam.
Maisha, mimi nikienda Masjid Ammar bin Yasir wakati mwingine au misikiti mingine, navua kofia yangu. Sasa hivi niko kwenye TV, bora nisivue kilemba. Navua kisha naonesha watu nywele. Ukanyoa Sheikh Rashid, nywele zitaota au hazioti?
Zitaota.
Zitaota.
Naam.
Basi kila ukatoa wewe Allah atakupa, lakini kuwa na yaqeen, kuwa na yaqeen.
Anakupa nyingine. Ndio, ndio. Anfiq unfiq alayka.
Unfiq, saidia wenzako, usio wewe fakat unataka wewe tu, wewe ushakuwa boss, kwa hivyo you are the boss for the rest of your life.
Ndio.
No.
Jazakallah khair Sheikh Khalfan Al-Adawi, umefikisha na nafikiri una mengi ya kuyasema katika kipindi cha leo, lakini kwa sababu ya wakati, lakini qalla wa dal ni machache, lakini yametuongoza, yametuzindua, yametuelekeza katika kujua lengo la kuwepo si duniani na vile vile vipi tuweze kuitumia dunia katika maslahi yetu ya dunia yenyewe na kesho akhira.
Naam. Allahu akbar. Amin. Naam, naam, hakika, naam, hakika. Allahu akbar. Amin, amin, amin. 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 Amin, amin. Naam.
Sheikh Khalfan Al-Adawi, jazakallah khair.
Amin, amin. Amin. Jazakallah khair. Ahsant, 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 ahsant.
Tumefurahi sana kuna sisi katika kipindi cha leo. Allah atakujazi kila kheri.
Amin, amin.
Nasikitika sana kwamba wakati umekwenda haraka sana, haraka mno kama baruti kama unavyosema wewe bila kuhisi.
Naam, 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 kabaruti. Naam. Na mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala arrahman arrahim alkarim, na ninakushukuru na wewe kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma yashkuru nnas ma yashkuru Allah.
Wajib Sheikh, wajib.
Nashukuru na wewe na watu wote waliokuwa kwenye kanaa Istiqama, na nakushukuru na nyinyi ndugu zetu mnokaa mnatutizama.
Wajib.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas, atuhidi sisi na wahidi watu wote duniani.
Amin.
Amin ya rabbil alamin.
Amin. Jazakallah khair Sheikh Khalfan. Na wewe ndugu ya mtazamaji, hadi hapa kwa leo tumefika mwisho wa kipindi ambacho nilitamani kisiwe na mwisho wake, lakini tufanye nini? Mwisho umefika. Hadi tutapokutana katika kipindi kingine pamoja na mashekhe wetu ambao wanatunawiri na wanatuongoza na wanatuzindua. Hadi hapo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema mimi na Sheikh Khalfan mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi. Jazakallah khair. Asante, asante.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha,